Milioni ya Wakenya wajiunga na Wakristo wengine ulimwenguni katika kuadhimisha sherehe za Krismasi.
Nawaambia Wakenya niko na furaha mingi sana kwa kuachiliwa uhuru.
Jamaa mmoja aachiliwa huru miaka 10 baadaye baada ya kutumikia kifungo cha uhalifu ambao hakuutekeleza. Je, atapata haki? Washukiwa watano wa uhalifu watiwa nguvuni baada ya kumlaghai mwanamke mmoja shilingi milioni 1.8 sehemu ya Kitengela. Na michezoni, mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Isaiah Kiplagat azungumzia msimu wa mwaka 2014 wa riadha. Naam, karibu kwa taarifa kamili. Waziri wa mambo ya ndani Joseph Nkaissery ameongeza muda wa lile agizo la kutotoka nje nyakati za usiku huko Lamu kwa mwezi mmoja zaidi. Sasa inamaanisha kuwa wenyeji sehemu hiyo wataendelea kutumikia agizo hilo hadi tarehe 25 mwezi wa Januari mwaka 2015. Hata hivyo, walio na vibali vya kutoka nje usiku kutoka kwa kamishna wa kaunti ya Lamu vya kuendelea na shughuli zao wataruhusiwa kufanya hivyo. Hii ni mara ya tano, mtazamaji, kwa agizo hilo kuongezewa muda tangu kuwezekwa mnamo mwezi wa Julai mwaka huu kufuatia uvamizi uliopelekea mauaji ya zaidi ya wakazi 100 katika sehemu mbalimbali kwenye kaunti ya Lamu. Lakini agizo hilo la kutotoka nje halitekelezwi katika kisiwa cha Lamu. Sikukuu ya Krismasi husherehekewa na wengi kwa mitindo tofauti, na hii leo viongozi pamoja na waumini wa Kikristo kutoka maeneo mbalimbali ya nchi walijumuika kwenye ibada ya misa ya mapema ili kuifanikisha siku hii. Ni ibada iliyosheheni jumbe za umoja na upendo miongoni mwa Wakenya, huku kauli mbiu ikiwa amani kwa Wakenya wote. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Katika jiji la Nairobi, sherehe za Krismasi za mwaka huu zilisherekewa kwa mbwembwe na mitindo ya aina yake. Mkesha wa kuamkia leo ilikuwa mwanzo wa sikukuu, huku kilele chake kikisubiriwa na wengi kwa hamu kuu. Maandalizi ya sikukuu yalianza asubuhi na mapema, huku vijia vya Nairobi vikifumukana na wapita njia waliojikusuru kujiunga na familia zao.
Leo naenda kuungana na jamaa yangu huko Fedha Estate. Familia yetu yote naenda kukutana kwa ndugu yetu mdogo anaitwa Charles Sombongi ambaye anakaa nje ya nje huko Zambia. Sasa tunaenda kuungana kwa nyumba yake leo.
Kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi lilijaa waumini, huku nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu zikihinikiza. Kardinali wa Katoliki John Njue aliwaomba wanasiasa wasitishe mizozano na badala yake kueneza upendo.
The issue of tetanus. Let it be heard and let it be understood. The way the things are, definitely there is more than meets the eye. And we would like to ask those who are concerned to put the cards on the table. Let the whole situation be understood even by the two committees that were set. I have insisted on the issue of dialogue. Definitely, we need a very clear direction and so on.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, naibu wa rais William Ruto alijiunga na familia yake kwenye ibada ya Krismasi katika kanisa la AIC Uasin Gishu. Ruto aliwataka Wakenya kueneza amani kwenye msimu huu wa Krismasi.
The Prince of Peace will put a hedge of fire around our country to protect our nation from those who seek to harm us. And I want you to pray that through our security men and women, God can bring peace to our nation.
Vilevile, rais mstaafu Daniel Arap Moi alijiunga na Wakenya wengine kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa kuhudhuria ibada mapema hii leo katika kanisa la AIC Kabarak.
Misa hiyo ambayo iliongozwa na Askofu Jacob Kibor ilisheheni jumbe za upendo na amani nchini.
The rift between God and humanity has been bridged because of the birth of Christ Jesus, and God's reign of justice and peace has already begun.
Ni sherehe iliyosubiriwa kwa hamu na hamu, huku Wakenya kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wakifanya sherehe za aina yake. Aidha, kauli mbiu ya sherehe hii imekuwa amani na upendo. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Kwa waumini wa Kikristo leo ilikuwa ni siku yenye umuhimu mkubwa, mtazamaji, kwenye kalenda yao ya kimataifa, kwani waliadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sherehe hizi zimeandaliwa kote ulimwenguni ikiwemo Bethlehemu pamoja na mji wa Vatican. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Wakristo kote duniani wameadhimisha sikukuu ya Krismasi kwa shangwe. Papa Francis alijumuika na waumini wa kanisa Katoliki Vatican wakisherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Papa aliwaomba Wakristo kudumisha amani kote duniani.
You keep the Pope to continue to steer the church and grant peace and unity in the church in the whole world.
Papa alitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu katika mataifa ya Syria na Iraq. Aidha, Papa alielezea kusikitishwa kwake kuhusu madhara ambayo yamesababishwa na gonjwa la Ebola.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kwale imewahakikishia watalii wanaozuru sehemu hiyo kusherehekea msimu wa sikukuu kuwa watapewa ulinzi unaohitajika. Akizungumza baada ya kuanzisha huduma ya usalama katika pwani ya kusini eneo la Diwani, gavana wa Kwale Salim Mvurya alisema kwamba kaunti hiyo imenunua boti na vilevile kuajiri wapiga mbizi ili kuhakikisha kesi za watalii kuzama zinapunguzwa. Ufuo wa pwani ya Kenya kwa sasa umejaa watalii kutoka Kenya na hata wa kimataifa ambao hupendelea sana kusherehekea sikukuu za msimu sehemu hizi ambazo ni vivutio vikuu vya utalii. Si wadogo kwa wakubwa pekee, bali hata wazee hujumuika sehemu hizo na kuogelea kando na kufurahia mandhari ya pwani ya Kenya. Lakini kwa wasiofahamu kuogelea, mara nyingi hupoteza maisha yao, hatua ambayo serikali ya kaunti ya Kwale sasa imewekeza katika usalama wa watalii hususan katika pwani ya kusini mwa Kenya kwa kuweka boti, ambulansi na kuajiri wapiga mbizi kadhaa ili kuchunga usalama wa wanaoogelea.
Tunafanya hivi kwa sababu muda huu wa sikukuu tuna wageni wengi kutoka nchi za ng'ambo na pamoja na Wakenya wengine ambao wamekuja kusherehekea ile beach ambayo ni mzuri zaidi katika Africa, na ndio maana sisi serikali tumeweka mkakati hiyo kuona kwamba kila mtu anayekuja hapa anakuja kufanya likizo yake bila kizuizi.
Gavana Salim Mvurya alihakikishia wanaozuru sehemu hiyo kutalii sasa watakuwa wakifaidika na usaidizi wa wapiga mbizi hao ambao watawekwa katika sehemu mbalimbali ili kulinda usalama wa kutokana na misimu ya mawimbi makali sehemu hiyo.
Kwa hivyo katika kila masaa 4 tutakuwa tunapata ripoti kwamba kunaendelea nini katika ufuo wa bahari, na pia polisi tumewapatia gari zingine mbili ili kuona kwamba pia na wao upande ule mwingine wa Diani Beach Road na sehemu zingine wanaweza kuangalia mambo ya usalama.
Ukanda wa pwani ya Kenya una umbali wa kilomita 480 ambao mara nyingi unasimamiwa na maafisa wa bahari ambao makao yao makuu yako katika kaunti ya Mombasa. Kwingineko, mtazamaji, kiongozi wa CORD Raila Odinga ameendelea kuikashifu serikali ya Jubilee kwa kupitisha sheria ya mabadiliko kuhusu usalama. Raila anasema kuwa sheria hiyo ilipitishwa bila kuzingatia demokrasia. Waziri mkuu huyo wa zamani aliyesema haya alipojumuika na Wakenya kusherehekea Krismasi katika kanisa la ACK sehemu ya Nyamira kumradhi, katika kaunti ya Siaya.
That these people are not gentlemen. They opted to mess up the Christmas for Kenyans by coming up with an archaic piece of legislation which they forced through the legislature, In the aim of trying to cancel the gains which Kenyans have made at a great price. The laws of dictatorship. And that's the reason why we have a very gloomy Christmas this time. But Kenyans have not lost hope. As you know, we went to court, and the court is going to deliberate on this matter on Monday. And we expect that there will be justice.
Na huku Wakenya basi wakiendelea kuungana kwa pamoja kusherehekea Krismasi wakiwa na familia zao, familia moja eneo la Kawangware hapa Nairobi imejawa na furaha na bashasha isiyo na kifani. Mtazamaji, hii ni baada ya jamaa yao mmoja ambaye aliyepewa hukumu ya kifungo cha maisha ni gerezani kuwekwa ama kuachiliwa baada ya mahakama kukiri kuwa hakukuwa na makosa upande wake. Mwanahabari Hussein Mohamed alipata fursa na kuungana na familia hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tumelia miaka mingi, miaka 10.
Nikahukumiwa kifo, nikaenda nikapelekwa Kamiti,
Nyimbo wanazoimba familia hii zinaashiria furaha iliyotanda katika kiambo hiki. Kwa muda wa miaka 10 mpendwa wao alikuwa gerezani kwa makosa ambayo wanasema hakuyatekeleza. Mawazo yamemkabili na kumzonga Peter Gatimu Kariuki akikumbuka miaka 10 aliyekuwa gerezani. Kumbukumbu za siku waliokamatwa zikiwa bado wazi na dhahiri.
nikapelekwa kotini Kibera, nikaenda nikasomewa mashtaka, nikakataa. Nikasema ule anaweza toa ushahidi yangu ni ule alikuwa ananiandika. Mimi sitokagi huko kwa hiyo mboma usiku saa hiyo saa 3 hiyo anasema aliibiwa huko nje. Nikaambiwa ni jaji, nitaitiwa ule alikuwa ananiandika. Sikuitiwa.
Akiwa na hukumu ya kifo mabegani mwake, Peter aliwahi kuzuiwa katika gereza la Kamiti kisha baadaye kule Naivasha. Mwaka wa 2009 walipata afueni baada ya rais aliyekuwa Mwai Kibaki kuondoa hukumu hiyo.
Na iko watu tulikuwa tunakaa nao watu kama 6 walikufa. Walikufia huko huko Naivasha. Hata mimi ningekufa, ni madaktari walikuja. Walikufa, tulikuwa tunalala na hao wao. Mimi hata mimi ningekufa ni kipindupindu. Niliponyokea kidogo tu.
Wakati akiwa kizuizini, familia yake ilikuwa ikihangaika kwa kipindi cha muongo mmoja, huku mkewe akikiri kupitia changamoto si haba.
Kwa safari tena kutoka Naivasha mpaka nyumbani. Sasa ikakuwa nimejua sasa. Nilikuwa ninakaa kama miezi 3 nikipata nampelekea tissue, sabuni, mswaki, slippers, inawea hivyo. Kulingana na vile Mungu alikuwa ananisaidia, ningali nikiomba siku moja Mungu atamtoa.
Sisi tunajua ni baba yetu mzuri, alikuwa anafanya huku kazi Nairobi, akikuja ushago anakuja tunguo. Sasa mimi namjua kama baba yangu.
Habari za kuachiliwa kwa Peter wanasema zilikuwa zawadi kuu kuweza kutunikiwa na Maulana.
Yeye kwangu ni Christmas ni zawadi ya Christmas. Kwa sababu nimetarajia miaka yote 10, lakini hiyo ile siku ama tuseme sasa naona ni Christmas. Hata kama nitaona niko na shida ya aina mbalimbali, naona kwangu ni Christmas.
Sisi tumepata zawadi tujuu baba yetu amefufuka. Tunaona kama ni baba yetu sasa amefufuka. Juu ulikuwa unataka kitu na shida, sasa tutaenda kuongea na nani? Baba hayuko. Sasa saa hii tuko sawa kabisa, tunashukuru Mungu kwa yote.
Kariuki anayeungana na familia yake katika sikukuu hii ya Krismasi hakuwa mgumu wa kuniambia ameyazika haya yote katika kaburi la sahau.
Huyu mtu alifanya niteseke sana. Hata nikawa sakasi kule nilikuwa nafanya. Huyo jamaa namsamea Kwa vile hata mimi nilisamewa, sina ubaya naye. Sina ubaya naye.
Na sasa anataka kuboresha mustakabali wa maisha yake na familia yake. Kwa miaka 10 familia yake sasa inasema itasherehekea Krismasi kwa furaha zaidi ya hapo awali.
Nawaambia Wakenya niko na furaha mingi sana kwa kuasiliwa uhuru. Nilikuwa kwa mateka na nawapongeza sana, hata Mungu nawapongeza sana, aendelee kunibariki tu.
Huku Wakenya kote nchini wakiungana katika sherehe za Krismasi, kwa familia hii furaha walionayo ni kwa Peter Kariuki. Kwa takriban muongo mmoja familia hii ilikuwa imezama katika bahari iliyojaa mawimbi ya matatizo, lakini kuachiliwa kwa mpendwa wao wanasema ni furaha ambayo haiwezi mithilishwa na lolote duniani. Kwao wanasema hii ni zawadi kuu ya Krismasi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Kawangware, Nairobi.
Pia familia nyingi huelekea sehemu za mashinani ama ukipenda mashambani ili kuweza kusherehekea siku hiyo pamoja na ndugu, jamaa na hata marafiki. Lakini haikuwa hivyo mwaka huu. Wengi walichagua kusalia ama kubakia humu jijini ili kuweka akiba ya pesa, huku wengine wakihofia masuala ya usalama. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Jijini Nairobi, mamia ya watu walifika katika bustani ya Uhuru ili kujiburudisha na familia zao. Shamra shamra za kila aina pamoja na michezo zikiwa zimeandaliwa ili kuwatumbuiza.
Nimefurahi siku ya leo, nimekuja kutembeza familia yangu kwa maana nimeona ni vizuri kutembeza familia mahali ambapo panastahili kuwa kama hapa Uhuru Park, mahali pazuri sana. Nimefurahi sana.
Wale watu hawezi afford kwenda Dubai, afadhali kuja Uhuru Park. Uhuru Park ni kama tu Dubai, wangekuja wa enjoy. Uhuru Park ni smart. Hata mimi sikuwa nimekuja hizo siku zote, lakini leo nimeenjoy Uhuru Park, nitakuja siku zingine tena.
Wengi wakisema kuwa hawakuona haja ya kutumia pesa nyingi kusafiri na hivyo basi kuweka akiba ya pesa huku zilizobakia kutumika katika sherehe za siku hii.
Nimeona hii Christmas ya huu mwaka iko tofauti na ya last year kwa sababu nimeona kuna vitu mingi hapa, kuna watu wengi na pia vitu mingi zinauzwa hapa na sio bei kali kama last year.
Tumeona vitu mbalimbali, michezo mbalimbali, vitu ya watoto, michezo aina mbalimbali ya kuswim, ingine ya kuswim kwa maji ya boat.
Ikidhihirika wazi kuwa Krismasi ya mwaka huu imekuwa tofauti, wengi wakipendelea kusherehekea siku hii mashinani. Mwaka huu imekuwa Krismasi iliyochangamsha jiji la Nairobi. Kaunti ya Mombasa, polisi walishika doria angani, ikiwa ni siku iliyotarajiwa kuvutia watu wengi kukusanyika sehemu kama vile ufuoni mwa bahari na hotelini. Mambo yalionekana kuwa shwari, ikiwa njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa sehemu za anasa zimetulia.
Tume develop security plans ambazo ni very elaborate, not just for Christmas, not just for New Year, but these are plans that the government intends to sustain beyond Christmas and beyond New Year.
Nafikiri ni sawa, ni mzuri watu wakuje walete familia yao hapa. Mahoteli yote iko sawa, wafanyakazi wako sawa, amani iko sawa pia.
Watoto wa kurandaranda barabarani kutoka Eldoret nao pia hawakuachwa nyuma katika sherehe za Krismasi. Waliandaliwa chakula cha mchana kupitia hisani mmoja kutoka Eldoret. Kadri familia 400 zilifaidika kupitia hisani hiyo. Kaunti ya Nakuru, wengi walikusanyika katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru. Hapa walijionea wanyama pamoja na kujumuika na familia zao. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na mtazamaji, kabla ya kutamatisha taarifa za KTN leo, wanaume watano wamekamatwa na maafisa wa polisi usiku wa kuamkia leo baada ya kudaiwa kumtapeli mwanamke mmoja shilingi milioni 1.8 katika mtaa wa New Valley maeneo ya Kitengela. Yadaiwa jamaa hawa kupitia kwa mchungaji wa mwanamke huyo walimhadaa mwanamke huyo kuwa walitaka kufanya biashara naye, na hapo ndipo walimtapeli mama huyo, kwani ilibainika kuwa walikuwa wanatengeneza pesa bandia.
Baada ya kutambua kuwa alikuwa ametapeliwa, mwanamke huyo aliwafahamisha maafisa wa polisi waliowakamata jamaa hao. Miongoni mwa walionaswa ni jamaa ambaye aliyedai kuwa afisa wa polisi na alikuwa amepewa leseni ya kumiliki bunduki. OCPD sehemu ya Isinya Stephen Weda aliwaonya wakazi wa Kitengela, haswa wanawake, dhidi ya matapeli katika eneo hilo. Mtazamaji, basi uwe chonjo, yani uwe macho kokote pale ulipo, maanake matapeli na ukiweka ile sikukuu ambayo tuko nayo, basi huwa wako kwenye ile hali ya kutafuta. Tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo popote ulipo, na kutakia wakati mwema. Niite Manzu, kwa heri.